Mwaka huu nilifanya kipindi kinasema nimevunjika lakini nasonga. Niligundua sana kwamba cha kwanza wanawake wengi huwa tunajionea sana huruma. Like, yani you want everybody to feel sorry for you. Thinking kwamba you are the only one ambaye umeface your challenge. Naposema broken but still moving au nimevunjika lakini nasonga, naongelea katika maeneo mengi. Kuna kuvunjika kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye watoto, yani like you name it, kwenye huduma, eneo lote ambalo lina involve watu, kuvunjika is part of that journey. Lakini watu, niseme with the experience I have, ni kwamba they always believe kwamba it's only me. Na unapokuwa ume come across that challenge, you think like for kukaa na kulia ama kupiga kelele is a solution. Lakini mimi huwa napenda kuambia watu, maisha kama maisha hayasimami. Wakati umekaa chini unalia, there are people are moving at a speed. Kwa the only thing napenda kuambia watu ni kwamba kuvunjika hakupingiki wala hakuepukiki. Na ndio maana wanasema usijidanganye kwamba nitatoka hapa nitaenda hapa, think kwamba pale pako perfect. Kwa the only way ambayo imework kwangu mimi, kwa sababu I always say kwamba kile kilichofanya kazi kwako is what you can talk about. Kwa sababu you have experienced. Kwa sababu hata mimi I going through challenges na nilifanya the same mistakes, running here and there, shouting, blah blah, and I was like, wait a minute, mbona I'm going nowhere? Yule ambaye I thought ana majibu yangu kumbe hana.
Hana.
Yeah, yule I thought kwamba ndio msaada wangu kumbe hawezi. Kwa what else? Then I stood and said no. The only thing which I need is for me first kujiamini kwamba yes, I went through this one. It is a lesson. Wanasema sometimes changamoto ndio mtaji wetu. It is not what we think kwamba imetumaliza. Kwa for me what I did, kwanza nilijitafuta. Where am I? Who are you? Kwa sababu watu wengi huwa wanapenda kuambia watu, hasa wanawake, like ni mimi lakini siishi mimi, naishi mwingine ndo anaishi maisha yangu. Like people are directing us, people are like wana to drive. Kwa ile inapelekea kwamba tunakosa ile self confidence. Kwa what I've learned in life ni kwamba kwanza nimekubali kwamba I cannot live without challenges. Yani challenge is my journey.
Good morning. Habari za asubuhi.